Inampendeza Mungu, inapendeza macho ya Bwana. Hata wageni wetu ambao wanaotoka Danicha, wanaotoka kanisani huku kwa Bwana, tunawakaribisha katika jina la Yesu. Msiondoke mahali hapa hata ibada itakapofungwa, ambao tumeandaa sehemu ile ni kwa ajili ya sisi sote. Kwa hivyo tutafurahi tukiona ya kwamba sote tumeungana pamoja kwa ajili ya ushirika ule wa
Wewe toto. Wewe toka hapo.
Basi huyo mtoto atolewe hapo. Leo ni siku ya Anderson. Hao wameushinda ujana, wameheshimu wazazi pamoja na Mungu. Jamani, naomba watu washangilie jamani. Asante sana fundi mitambo. Asante sana, asante sana fundi mitambo. Hebu tupe Yesu makofi mazuri jioni ya leo. Nasema tu la maombi, shughuli hii ama sherehe hii ambao hawa vijana wametuitia jioni ya leo. Tuko hapa kwa sababu hata wewe uko hapa kwa sababu ya hii sherehe. Kwa hivyo tunataka kufungua kwa neno la maombi.
Lipo, inamisha kichwa chako, funga macho yako ili tukaweze kufungua kwa maombi. Omba tuwe na utulivu tunapoomba tafadhali, maana maombi tunanena na Baba wa mbinguni. Na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana mchana na jioni ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine kama wewe. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya shughuli hii ambayo imeanza muda mrefu kuandaliwa, na kila jambo likakabidhiwa mwako mikononi, na kila jambo ukatumainiwa wewe, na mwisho wake Mungu tumeona sherehe hii ikifikia. Na kwa hivyo Bwana tunakushukuru, maana unasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Na kwa hivyo tunaona ubora huu wote na tunakurudishia sifa na shukurani Bwana. Tunafungua ibada hii ya mwisho ya sherehe hii ili Mungu tuiweke mwako mikononi, uanze na sisi na ukakamilishe pamoja na sisi Bwana. Tunakushukuru kwa kila jambo ambalo umetusaidia, na tunaamini yaliyosalia Mungu utatuonekania, na kwa muda atakaokuwa mahali hapa tutaendelea kuongelea katika uwepo wako. Asante Bwana wa mabwana, inuliwa na uhimidiwe. Twazidi kualika Roho Mtakatifu atamalaki na endelea kutuongoza katika kila jambo, ili sifa na utukufu zikakurudie wewe. Uhimidiwe na uinuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba na kusadiki. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Tulikuwa tumetangulia kumwalika Mungu hapa ili aweze kuwa pamoja nasi.
Kama vile alivyoalikwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, yeye ndiye tumeamua kumwalika wa kwanza. Sasa wa pili tunataka kumwalika mzee wa boma. Yule tulikuwa tunamwalika wa kwanza alikuwa ni Mungu muumba mbingu na nchi. Sasa wa pili tunataka kumkaribisha mzee wa boma ambaye ni mzee Mweni, atakuja akaweze kutukaribisha rasmi. Tumemkaribisha Mungu, sasa tunataka tumkaribishe huyu mzee. Akituambia tukaribie, tutakaribia. Akituambia nendeni zenu nyumbani, maana shughuli imemalizika, basi tutaenda zetu, tutasema tu neema, kisha tutaenda. Basi tumpatie Yesu makofi mazuri wakati mzee wetu anapokuja. Amen, amen. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni mimi mzee wa mji huu, kiongozi Charo Kahindi Mweni. Mimi ndimi kiongozi cha mji huu badala ya wazee wangu kuondoka. Sasa nimebaki mimi na mimi ndio niko hapa. Kwa hivyo ninatoa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu. Maombi yangu niliyokuwa nikiomba, nilikuwa nikifikiria sitapewa, nikafikiria pengine Mungu ameniweka pembeni akanisahau, lakini kumbe vile kuna siku yangu ameipanga, ataniletea haki yangu. Sasa nampa shukurani Mwenyezi Mungu kabisa kwa vile amenikumbuka ama ananikumbuka miaka yote, lakini wakati wangu ulikuwa bado haujafika, lakini hivi umefika. Nashukuru kupokea wageni wangu. Nashukuru Kahindi wa Mweni kuchukua mji wake raundi ya pili. Yule ni Kahindi Mweni, mimi ni Mweni Maita Charo Kahindi. Kwa hivyo Kahindi Mweni, karibu sana kwa mji wako, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuniletea baraka hii.
Mpe Yesu makofi mazuri. Kazi,
Kwake
kazi.
kwa Kahindi wa Mweni,
Mzee ndo amesema kazi. Wameelewa wale watu wazima. Hiyo hahitaji mafunuo, maanake mzee ameachia hapo kazi kwa
kwake Kahindi.
Baba.
Keki ambayo imeandaliwa. Kuna keki imeandaliwa, ni keki ya kwamba tunataka tuweze kushiriki meza moja ambayo Bwana Yesu Kristo ameiandaa.
Wewe toto, msimona watandika nyote hapo. Umesikia? Mtulie hapo. Kaa chini.
Bwana asifiwe. Usifikiri imeandaliwa na binadamu, hii imechukua neema ya Yesu Kristo kuandaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitachukua muda wenu mwingi kabisa, nitaomba kitu kimoja tu kitendeke. Bwana asifiwe. Nipeni macho hapa. Nipeni tu macho kidogo. Nitawasihi wageni wetu wa heshima. Shangwe na vigelegele jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapendeza wapendezi. Wanang'ara wang'ari. Mnaonaje jamani? Unapoona kinang'ara kimefanya nini? Kinachong'ara kimefanya nini?
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya riziki ambayo iko mbele zetu. Bariki na kuitakasa tunapokuitumia kafanya kazi katika miili yetu. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Bwana asifiwe. Kitu cha pili nataka muweze kunifanyia, dada, mtazunguka tu huko mbele kidogo. Hata wimbo wa kuimba wakiimba kata keki.
Kata keki, kata, kata, kata.
Wanakata keki jamani, tumwashangilie.
Kata keki.
Vigelegele.
Muche, muche, muche. Benunuse keki kishi. Kata.
Haya, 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 haya.
Ah,
Haya, kazi ipo hapa. Kazi ipo, kazi ipo.
my wife mimi nakumaindi nakulisha kubwa ala wewe. Ah, bado.
Familia jamani, familia. Wanatabasamu hapo, wana raha za ajabu wakipokea zawadi kutoka familia zao. Pata zawadi mama harusi. Haya, familia inapoendelea, kanisa, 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 mtatuletea kalete. Familia inapomalizika, naomba kanisa ikaweze kuleta zawadi zao.
Toa hicho.
Naona
Toa mfuko, toa hiyo.
wanatoa sadaka zao, wanatoa zawadi zao wenyewe.
Haya.
Wanafuraha kweli kweli harusi yao. Kanisa, familia bado inaendelea, familia bado inaendelea. Naona dada ameleta dada, dada. Jamani. Familia ikiisha, naona mama Bishop hapa ametuletea zawadi ya kitenge, tumeletewa mtu kanisani. Tuna raha. Kanisa. Naona wanarika, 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 staili za kipekee. Wanaleta zawadi yao hapa. Wanatabasamu ya furaha ya aina gani jamani? Naomba kesho ndio inakuwa kwako hivi.
Vipi wewe dada nawe?
Kesho jamani. Picha bado zinaendelea kupigwa hapo. Ukailete sasa marafiki. Bishop jamani, Bishop, piga mshangwe na kelele. Hata hakuna shangwe. Mama anafanya ajabu kupata mtoto kutoka kanisani. Anachukua, ameleta zawadi ya ajabu hapo. Wanarika, wanarika. Wanakuja wameng'ara kabisa, wameng'ara kabisa wanarika. Wanapeana zawadi wanarika jamani. Naomba familia, familia, familia. Kanisa la kuendea tena na kina mama.
Wamepatia Mungu heshima pamoja na wanadamu. Waangalie sana, maanake kwenye sherehe kuna
DJ watuboesha wewe, sisi tuko harusini tena ya msichana na mvulana ya kuku.
wakati DJ anaendelea kuachilia muziki, mnapotoa zawadi mnasalimia mweni. Unapotoa bahasha yako, zawadi yako, unawasalimia hapo. Hata pesa pia usiondoke nayo. Endelea tu kupeana zawadi zetu. Kumsalimia Agnes na Anderson. Kwa hiyo hata kama huna bahasha unaweza kuweka tu pesa hapo pamoja na wewe. Mungu awabariki sana wamama, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa zawadi. Basi hii ndio sherehe hii. Sherehe ni kula na kunywa na kupeana zawadi. Si zawadi tu, hata pesa. Si pesa hata mbuzi, si mbuzi hata ng'ombe, si ng'ombe hata kondoo, si kondoo hata kuku, si kuku hata bata. Zote ni zawadi. Bora tu kinaweza kuliwa na kutumika, hata sufuria huwa ni zawadi. Asanteni sana. Wageni ndio hawa, the visitors. Welcome the visitors. Hao ni wageni, muonyeshe hicho kikapu hapo, waweke bahasha hapo.
Haya,
Waonyeshe hicho kikapu, waweke zawadi zao hapo. Amen, amen, amen. Hii harusi imepata kibali sana na neema kupata wageni kama.
Ambao sio. Amen. Kwa hivyo tunarudisha shukrani kwa wote, jamii zote, kwa pande zote, marafiki, majirani, watenda kazi ambao tunahusiana nao kwa njia moja au nyingine, na watu kutoka milki zote za dunia ambao Mungu aliwagusa kwa njia moja au nyingine kufanikisha hili jambo. Let me tell you, Mungu awabariki nyote mliotoa katika jina la Yesu Kristo. Atoae kuna baraka zaidi kwake ambaye anatoa na kwake ile ya kule tukakimbia tukukula huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tulieni, tulieni tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, inuliwa, tukuzwa kwa kiwango cha hali ya juu sana katika maeneo haya. Basi uwepo wako na nguvu zako na zidi kubainisha katika moyo wa kila mmoja, na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Chakula ambacho tutaenda kukichukua, natamka baraka juu yake Mungu wa mbinguni, na kuamini watu wote waseme amen. Good, good, good.
Wamuongoze kupeleka nyumbani wakati tunapowekewa huo muziki. Lakini kabla muziki, wakati watakapokuwa wamepelekwa kule, wachungaji wataongozwa na Askofu Herbert Mambo.
Mara nyingi huipisha hasira yako mbali nami, hata wakati nakukosea unanisamehe.
Okay. Haya, tutawasimamisha hapo walipo kwanza.
Zote uinuliwe kwa ukuu na wingi wa rehema zako Yawe, umejulikana kote, uhimidiwe. Kwa ukuu na wingi wa rehema zako Yawe, umejulikana kote, uhimidiwe. Uhimidiwe, uhimidiwe, uhimidiwe Yawe, uhimidiwe, uhimidiwe Yawe. Ufalme wako Yesu ni wa milele, fadhili zako na rehema zako nitazitangaza milele milele, nitakuinua. Fadhili zako na rehema zako nitazitangaza milele milele, nitakuinua.
Okay.
Vigelegele basi. Tunayo, hebu hatunayo. Gelegele.
Nakuseka kama rebe ukamanyikano zafika mzi.
Haya, hawa wadogo waondoe.
Haya muhiseni.
Mwiseni hao mbaseni.
Abana ni mnazia kuku kwenye picha.
Mama hapo gulani mama.
Hiyo kijana mu au nyuma kidogo akamgula ye. Yule keki yo Osman keki. Yo kateni. Vio yenye. Asugule mwenye. Akugula kona la kuna den. Vio. Saka kitana bana. Haya. Haya karibu.
Poa dada, sinachukua. Sawa sawa.
Ingia kule ndani watu
Haya, ingieni, ingieni sasa.
Mtatengwa nui mtatengwa nui.
Ingieni.
Ah, hiyo kitu haijakonektiwa hiyo.
Oh, what's your names?
We starting now? Okay, my name is Kiss. I'm coming from Switzerland and we are invited from Joseph for this wedding, this very nice wedding.
Switzerland. Eh? Nam.
And for us, it's the first time we see a wedding from Africa, from Kenya.
Good. Oh, yes.
And it was very, very nice to look very dancing.
Oh, good.
It's for us, it's a special wedding. I'd never seen this.
Oh,
And people are very happy, very dancing and very emotional for us.
thank you very much.
Yes.
And then,
And
regarding the wedding from Switzerland and the wedding in Africa, is there any similarities or differences? Maybe you can tell us?
the difference for our weddings is very much more music and more fun and more color. People are happy dancing. We don't do that. We're dancing after the wedding, after the church. We do also dancing and eating. This we do also, but it's very much not the same.
Okay, now.
For me, it's very, very, it was a very nice wedding to see that the first time.
Okay. Thank you very much. Good.
Yes.
And if now today you've seen this wedding that the two couples now are just married, do you have got any word of encouragement to the other boys and girls who also want to get married? Do you have got any word to speak about them?
Oh, that's very difficult. Everybody has to know himself. He wants to get married, but I think it's nice to get married and to have children.
Yes.
It's make a nice for the family. It's better to get married and to be serious when you get married.
Okay, thank you very much. Yes. Thank you very much. Naam, haiwi haiwi leo imekuwa. Na tumekuwa na msafara mrefu, mambo mengi, lakini kwa sababu tumefika angalau masaa kama haya, ningeomba tu nielezee jina lako ni nani mama, alafu tuelezee jinsi harusi imevyokuwa, umeiona vipi? Manake umeona nyingi na leo hii harusi nayo pia tumefikia tamati yake. Karibu sana.
Naam, asante. Kwa majina naitwa Joyce Kabibi. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya harusi hii. Niko hapa kama msimamizi wa hawa wapendwa Agnes na Anderson, na namshukuru Mungu kwa sababu huu msafara haukuwa msafara rahisi, lakini hatimaye siku ya leo tumeona ikiwa ni harusi ya kufana. Kuanzia mwanzo tangu jana mpaka sasa tumeona Mungu akiwa pamoja nasi. Tumeona neema ya Mungu ikitosha katika kila hali mpaka wakati huu tumeona kwamba harusi imefana vizuri, na hiyo ni hali ya kumshukuru Mungu kwa sababu safari yenyewe ilikuwa ya panda shuka, lakini Mungu amewezesha katika hali zote, safari akailainisha mpaka sasa tumeweza kuwafikisha wapendwa, ikiwa siku ya leo ni bibi na bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Na labda ningekuuliza tu mfano ambao hawa maharusi wale mmewasimamia, muna jambo gani la kuambia wale ambao hawajafanya ndoa, hawajafanya harusi? Je, kuna jambo la kuambia pengine labda?
Wale ambao hawajafanya harusi ningewaambia kwamba waige mfano wa hawa wapendwa, sababu wamekuwa Waaminifu, wamekuwa watu ambao mahali wanaposhindwa wanatafuta mawaidha, na kwa hali hiyo basi wameweza kushinda siku ya leo. Kwa hivyo hata hawa ambao pia hawajafunga ndoa, ningewashauri kwamba pia hao wasijifanyie mambo hao wenyewe, bali watafute watu ambao wako mbele zao na wakaweze kushauriwa.
Na labda sasa vile wamefikia ni bibi na bwana, mke na mume, je, una jambo lolote la kuambia hii familia mpya ambayo mumeshughulika kuileta pamoja?
Hii familia kwanza mimi naipongeza, jambo la kwanza, sababu naamini ya kwamba kile kitu ambacho Mungu amekianzisha atakiendeleza, sababu nimeona ya kwamba ni watoto ambao ni waaminifu, na hivyo ninaomba ya kwamba wakaendelee kuishi katika hali hiyo ya kuwa waaminifu, kuaminiana hao wenyewe. Manake hii ndoa hii bila uaminifu haiwezi kuendelea. Kwa hivyo wavumiliane, waaminiane katika hali zao, na hapo Mungu ataweza kuwabariki na wataishi maisha marefu katika hiyo ndoa yao.
Naam mzee, naona umefanya kazi ya ziada kabisa.
Naam.
Pengine una lipi la kusema? Kwanza tuambie majina yako, wewe ni nani, alafu una lipi la kusema kwa ile harusi ambayo mmeisimamia leo, imeweza kufaulu vile imefaulu.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Charo, nimeokoka na mpenda Yesu, nimeoa, huyu ndiye mke wangu. Ningetaka kuwapongeza maharusi Anderson na Agnes kwa kuweza kuoana katika ndoa takatifu. Imedhihirika kwamba Mungu alikuwa pamoja nao, maana tumeona vile kulivyokuwa hali ya utukufu katika harusi na kila mtu alikuwa na furaha. Mimi ninaamini kwamba mtu anapokuwa mwaminifu kwa Bwana na kumwishia Mungu kwa uaminifu, Mungu atamheshimu kama vile alivyowaheshimu na akawapatia harusi nzuri. Wa sasa wamefunga ndoa, ni bibi na bwana, na hii ni chanzo tu cha baraka katika maisha yao. Ningetaka kuwapatia ushauri kama vile tulivyofanya sisi tulipooana. Tulikuwa tuna tabia, tulianza tabia ya kusoma neno na kuomba pamoja kila siku, na tumekuwa tukiomba pamoja hadi leo. Na kwa kweli jamii inayoomba kwa pamoja ni jamii inayoishi pamoja, na Mungu anafanya kazi katika nyumba ile. Wamkabidhi Bwana fedheha zao zote, haja zao zote, masumbufu yao yote, na Mungu atawatendea mema. Kila siku wawe na tabia ya kuomba pamoja, kusoma neno pamoja, na Mungu atawatendea mema mengi zaidi katika maisha yao.
Mzee wa hekima, hakika umeonyesha kwamba uko na ukomavu, na hatimaye nakwambia hata akija mwingine tena akitaka ushauri wako na kumsimamia, hebu kubali washughulikie, manake hiki ndio chanzo cha wapendwa kuweza kuona kwamba Mungu anatenda kazi.
Asante.
Basi kwa ajili hiyo nasema Mungu awabariki kwa kuwa wazazi na walezi wazuri kwa ajili ya hata harusi na hii.
Kweli. Amen.
Asanteni sana.
Asante sana. Nashukuru.
Funga macho. Ukianza kufunga macho. Sasa
Zunguka. Zunguka tu round round. Enda na hivi.
zunguka tu.
Enda upande hivi. Zunguka, zunguka. Zunguka tena. Yes. Good. Tosha, tosha, tosha.
Haya, bado mwingi.
Haya, kama unaokota unaokosa hivi hivyo.
Naam, baada ya masiku, miezi, mawiki zimepita mpaka leo masaa yamefika. Leo ni bibi na bwana sasa. Je, dada, una jambo gani la kumwambia Mungu siku hii ya leo vile mumekamilika?
Naam.
Sauti.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya yale yote ambayo ametenda, hata katika mipangilio yote ambayo tumekuwa nayo. Japokuwa kulikuwa na changamoto nyingi katika hatua hizi mpaka siku ya leo, lakini nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha mpaka tukavuka katika hali iliyo nzuri.